Tali na miso ya kimwana moto Jésus eza na batele oyo balali na kati ya mbeto hôpital, Seigneur.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa kweli, Mungu mwenye kuitwa na kuitika.
Meparakasi na yo papa opesi
Tazama Bwana, nainua kundi lote, mkutano mzima mbele zako Bwana. Angalia tunachoomba Bwana, tumekuwa mahali hapa. Angalia, asante kwa wiki nzima Mungu. Angalia wengi wamefariki katika wiki hii, wengine wagonjwa mahututi hospitalini, lakini sisi ni kwa neema yako tuko hapa. Ndiye maana tumekuja hemani mwako Bwana kutoa sifa na heshima. E Mungu wa kweli, hivyo Bwana takasa kundi lote, takasa mkutano mzima Papa, takasa Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Angalia damu ya Yesu ina nguvu na mamlaka. Takasa kila mmoja wetu. Umesikia kila mmoja kwa ulimi wake na mdomo wake kutamka, kuomba msamaha, kuomba huruma. Takasa Bwana, takasa mama aliyokuwa mahali hapa, takasa baba, takasa vijana, hata watoto wetu, takasa madhabahu yote, takasa viti Bwana, tuone moto kutoka mbinguni. Takasa Jehova Shama, takasa programu zote za leo, takasa msimamizi, takasa yule aliyeandaliwa kwa ajili ya neno lako Bwana, takasa nyimbo za sauti, nyimbo za sifa na maabudu, takasa ushuhuda, takasa matangazo, takasa nyimbo za kwaya, takasa Bwana, takasa tukuone siku ya leo, maana unapotakasa Bwana hakuna yoyote ile kuzuia. Ndiye maana maandiko yamesema maombi ya wenye haki ni manukato mbele zako. Ndiye maana tumeanza kutanguliza na msamaha ili tukubalike mbele zako, tuitwe watoto wako, tuitwe wenye haki. Bwana takasa ibada ya leo. Mungu, tunahitaji tukuone Mungu mzima, tukuone siku ya leo, maana tumetakasika, tumeoshwa. Ndiye maana ukamwambia Isaya, mtoe Bwana ukamtakasa, ukamtia mkaa wa moto. Baba yangu, tutie mkaa wa moto, maana umetutakasa, umetukubali. Baba yangu, asante Bwana. Tutoe nguo chafu, nguo za dhambi, nguo za makosa, utuondolee, utuondolee ili tukubalike mbele zako. Ninaamini kwamba tayari majina yetu yametolewa kwenye kitabu cha hukumu, majina yetu yameandikwa sasa kwenye kitabu cha uzima, majina yetu yamechorwa kwenye vitanga mikono yako. Tunakushukuru El Shaddai, asante maana ni mwema, asante maana ni Mungu wa kweli, asante na kushukuru Bwana. Tunaomba na kuamini kupitia jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu, na tuseme amen.
Amen. Kae chini. Bwana Yesu asifiwe. Fungue Biblia zetu katika kitabu cha Zaburi. Zaburi 117. Tuanze mstari wa kwanza hadi wa pili. Haleluya, enyi mataifa nyote msifuni Bwana. Enyi watu wote muhimidini, maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Amena.
Amen.
Bwana asifiwe. Nashika kingine kipindi kizuri ya kukaribisha naye andaliwa kwa ajili ya kutupatia sifa na maabudu. Karibu. Karibu kwa nyumba.
Haleluya. Haleluya. Uhuru wa Yesu. Uhuru wa Yesu. Ingekuwa vyema sote tuwe wima. Ni muda wa kusifu na kuabudu. Tafadhali tunaomba wale ambao tunasaidiana huduma hii ya sifa na maabudu wafike hapa mbele. Tafadhali, tafadhali. 35. Nimefika kwake Yesu. Nimefika kwake Yesu na rohoni mwangu sasa jua lake la neema linang'aa kila siku. Roho yangu we, roho yangu inaimba, imefunguliwa.
Nimepewa mfariji, roho yangu inaimba, imefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, naimba kwa haleluya, roho yangu inaimba, imefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, naimba kwa siku Roho afikapo, nitajua kwa hakika kwamba ninakaa kwetu kwa Yesu. Roho yangu ninaimba, imefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, haleluya, roho yangu ninaimba, imefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu wangu, naimba kwa kweli amefika kwetu, sasa yuko ndani yetu, kujitoa kwake Yesu roho yangu inaimba, kweli Yesu, haleluya, roho yangu inaimba, kweli Yesu atakapokuja katika utakatifu, nitafananishwa naye, zitakuwa tutakalo na milele na milele. Roho yangu inaimba, kweli haleluya, roho yangu inaimba, kweli haleluya, roho yangu inaimba, kweli haleluya, roho yangu inaimba, kweli
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nina imani uko tayari, umeifungua roho yako, na kwa pamoja tutapokea roho wa Bwana. Haleluya. 144 Sakarakati. Wana kisima safi chenye maji mengi mema, ni upendo wa Mwokozi ukao ndani. Oh Yesu, Yesu, Yesu alifungua lango zuri la mbinguni ili oh Yesu, Yesu, Yesu amelifungua lango
Kwa sifa na maabudu, ukipoteza unapoteza kweli. Hapa ndipo unaangalia mtaji wako ni wa aina gani kwa upande wa kiroho. Haleluya, haleluya. Ukiona unaendelea kuwa mnyonge, wenzako wanarukaruka, wanapiga mikono, wanafurahi, lakini wewe unajisikia ndani yako hakuna kinachoendeka, tafadhali chukua muda kwa nafasi yako peke yako, umuulize Mungu ni nini kinachoendelea. Haleluya, haleluya. Muda huu ndio unasikia umefunguliwa, ndio kila ambaye amefika, umefanya hatua kubwa ya kuonekana hekaluni. Kwa hiyo usikubali upoteze. Tunakwenda na korasi. Bendera ya Yesu inapepea. Oh, bendera ya Yesu inapepea. Oh, bendera ya Yesu, oh, bendera ya Yesu inapepea. Haleluya, bendera ya Yesu inapepea. Oh, bendera ya Yesu inapepea. Haleluya, haleluya. Oh, bendera ya Yesu inapepea. Oh, bendera ya Yesu inapepea. Haleluya, haleluya. Iyo bendera ya Yesu inapepea. Haleluya, haleluya. Iyo bendera ya Yesu inapepea. Haleluya, haleluya. Iyo bendera ya Yesu inapepea. Iyo bendera ya Yesu inapepea. Haleluya, haleluya. Iyo bendera ya Yesu inapepea. Asante Yesu. Haleluya, bendera ya Yesu inapepea. Haleluya, haleluya. Oh, bendera ya Yesu inapepea. Haleluya, haleluya. Iyo bendera ya Yesu inapepea. Oh, bendera ya Yesu inapepea. Iyo bendera ya Yesu inapepea. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, bendera ya Yesu inapepea. Iyo bendera ya Yesu inapepea. Haleluya, haleluya. Iyo bendera ya Yesu inapepea. Haleluya, haleluya. Iyo bendera ya Yesu inapepea. Iyo bendera ya Yesu inapepea. Haleluya, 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 bendera ya Yesu inapepea. Iyo bendera ya Yesu inapepea. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Tena haleluya. Unaweza, unaweza, e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi, unaweza. Haleluya.
Mwokozi, unaweza e Mwokozi, unaweza, unaweza. Oh, haleluya, unaweza e Mwokozi, unaweza e Mwokozi, unaweza, unaweza. Haleluya. Twakuabudu, twakuabudu, twakuabudu e Mwokozi, twakuabudu e Mwokozi, twakuabudu, twakuabudu kweli. Oh, haleluya, twakuabudu e Mwokozi, twakuabudu e Mwokozi, twakuabudu, twakuabudu kweli. Oh, haleluya Bwana, twakuabudu e Mwokozi, twakuabudu e Mwokozi, twakuabudu, twakuabudu, twakuabudu e Mwokozi, twakuabudu e Mwokozi. Haleluya, twakuabudu kweli. Oh Baba yetu, twakuabudu e Mwokozi, twakuabudu e Mwokozi, twakuabudu. Fikiria moyoni mwako, ukumbuke ni mangapi Bwana amekutendea. Anachokihitaji kwako ni sifa na maabudu tu. Umuheshimu, naye ataendelea kutenda yaliyo zaidi ya hayo. Oh, twakuabudu, oh, twakuabudu Baba. Oh, haleluya, twakuabudu e Mwokozi, twakuabudu e Mwokozi. Karibu tuingie kwenye maombi. Maombi, karibu tuingie kwenye maombi. Usikae kimya ndugu yangu, omba, muabudu, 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 nyenyekea, nyenyekea mbele za Bwana, umuabudu kwa sababu yeye anaweza. Mengi aliyoyafanya juu ya maisha yako, amekuumba, amekulinda mpaka leo unaendelea kuishi, amekupa pumzi. Ni mengi aliyoyafanya juu ya maisha yetu, ni mengi aliyoyafanya juu ya maisha yako, ni mengi aliyoyafanya juu ya maisha yangu. Ndugu yangu ambaye uko hapa, baba, mama, kijana, Wewe ambaye umepata kibali cha kuonekana jioni ya leo, usikubali kupoteza siku ya leo, usikubali upoteze jioni ya leo, usikubali yule ibilisi akunyang'anya ambalo umelipokea. Shuka chini, shuka chini, shuka chini. Bwana yuko nawe, Bwana yuko pamoja na wewe, atayafanya makuu katika maisha yako, kama aliyoyafanya ya jana, kama aliyoyafanya ya leo, vile vile ataendelea. Amekuchagua peke yako Bwana, haujamchagua wewe, lakini Bwana peke yako ndiye amekutafuta, ndiye amenitafuta na mimi, na ndiyo maana unahitajika unyenyekee mwanadamu, unahitajika uabudu la kweli kutoka moyoni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mtakatifu, asante kwa kazi yako. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Baba. Tunakupenda Mtakatifu, tunakupenda Baba wa ajabu, tunakupenda, na ndio maana tumeonekana kwenye jioni ya leo. Hatukupenda Bwana kurizika na ambayo umetupa, lakini tumeona la muhimu ni kuonekana hekaluni mwako, ili tuweze kusikia maneno yako, ili tuweze kusikia sauti yako, ili tuweze kusikia maneno yako, ili tuweze kusikia sauti yako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante, asante Bwana, asante kwa kazi yako, asante kwa kazi yako juu ya maisha yetu, asante kwa kazi yako juu ya maisha yetu. Baba yetu na mwamba wetu, wewe ni mwema tena mtakatifu, unayatenda yaliyo juu ya maarifa yetu, unayatenda yaliyo juu ya mawazo yetu, unayatenda yaliyo juu ya fikra zetu. Baba yetu na mwamba wetu, tuko hapa chini ya hema mtakatifu. Onekana jioni ya leo, onekana jioni ya leo, utukuzwe jioni ya leo, uhimidiwe jioni ya leo. Peke yako sifa na heshima vikurudilia wewe. Asante mtakatifu, asante kwa kazi yako Bwana.
Bila wewe, wewe ndio mweza wa yote na wewe ndio mtetezi. Hakuna Mungu kama na wewe Yesu wangu. Unaweza yote na unatosha, unatosha ndani ya maisha yetu yote.
Mtakatifu, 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 ulio mahali pa kuinuka, tunakuja mbele zako jioni ya leo tukitoa sifa na shukrani kazi uliyoifanya juu ya maisha yetu kuanzia asubuhi wiki mzima hii.
Wewe ni mshindi na wewe ni mtetezi. Unaweza yote Bwana Yesu, hakuna Mungu kama tukushukuru, tumekuinua juu, tumekushukuru Yesu.
Bwana, umekuwa karibu yetu, umetulinda na kututetea katika mengi Bwana, na ndiyo maana tumefanya hatua hii jioni ya leo. Tunaonekana hekaluni ili tuweze kukurudishia sifa na heshima, kwa sababu hakuna mwingine ambaye anastahili kupata hayo ulimwenguni hata na mbinguni pia, tofauti na wewe. Ubarikiwe Bwana, uhimidiwe. Tunakushukuru kwa kila jambo ulilolifanya mwanzo wa kipindi na mpaka kwa kipengele hiki, umeendelea kuwa pamoja nasi. Mkono wako umeonekana katika huduma yako, na ndiyo maana Bwana tunaendelea pia kukukabidhi yanayobaki. Tunaomba peke yako Bwana ujidhihirishe katika yote, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amena.
Tafadhali. Asante sana kwa mwinjishaji, asante kwa kanisa mzima kwa kuhusika katika kipindi hiki. Mungu aendelee kuwabariki. Nafika kingine kipindi kizuri cha kusikia mahabari na wageni ambao ndio tutembelea. Karibu mchungaji.
Karibu kaka, unaweza tuambia jina?
Naitwa kwa jina la Michelle, natokea Texas. Ndo mahali naishi. Nilitembelea hapa nikasikia kama mna kanisa hapa, nikakuja kuomba pamoja na
Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu ndugu Michelle, na Mungu akubariki pamoja nasi na wengine ambao tumepata neema. Tafadhali mpe mkono jirani yako, mpe mkono jirani yako, mwambie ya kwamba tusigombane.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda wa matangazo. Tangazo.
Asante sana mchungaji, na Mungu akubariki. Nafika wakati mzuri wa mahubiri ya kwanza. Karibu kwaya Ebenezeri kwa nyimbo mbili.
Panda juu juu, ulize Mungu anasema nini ndugu yangu.
Usizunguke zunguke chini, uliza watu wanasema nini. Usizunguke zunguke chini, uliza watu wanasema nini. Panda juu juu, ulize Mungu anasema nini. Panda juu juu, ulize Mungu anasema nini.
Usizunguke zunguke chini, uliza watu wanasema nini.
Wabariki, aendelee kuwazidishia neema. Amena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nafika ingine kipindi mzuri. Hapa tuna vibarua vitatu kwa ajili ya watu ambao walitendewa mambo makuu na Mungu. Tunakaribisha ndugu Vena. Karibu, mgomboe wakati tafadhali. Kama ni wimbo ikuwe wimbo, kama ni ushuhuda ikuwe ushuhuda. Hapana kuchanganya mambo mawili. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tukubali aliyetuongoza. Acha niseme maneno niweke wimbo. Wimbo itakuwa siku nyingine. Haleluya. Nilikuwa na kauli kazuri lakini najua nitapata nafasi. Leo ni kwa ajili tuko wengi. Kwa kweli mimi napenda nishukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo Mungu anaendelea kunitendea. Kwa kweli mimi na nyumba yangu huu mwaka tumeona mkono wa Bwana. Kabla ya kwenda, unajua watu wengi hapo wanategemea tu nitashukuru kwa kujifungua, lakini kabla ya hapo nitasema nini Bwana alichotenda kwa ajili yetu. Ilikuwa wiki 3 zilizopita tulikuwa katika mzunguko ya kawaida. Unajua wakati mtu akiwa off, mama anasema twende hapa, twende hapa, tunakuwa tunazunguka. Tuliingia mu highway. Tulikuwa tunaingia mu highway, tuko tunaenda kule ku Mississippi na Alameda. Sasa tuko mu highway, pine ya gari ikatoboka na tuko ku speed ya 65. Kwanza Kiswahili ya kutoboka sio kizuri, hata niseme kupasuka. Kwa sababu kutoboka ni kitu kadogo, kitoboka pumzi inatoka, ilipasuka. Na ilipopasuka, unajua kupasuka kwenye spidi ya 65 sio rahisi. Lakini kwa kweli Mungu alitujalia, nilikuwa niko kuvola na nilikuwa na familia yangu yote na mke na watoto wote. Kwa hiyo Mungu alinipa ujasiri wa ajabu, nikapiga break. Sasa break niliyokamata sikubana sana, nilienda polepole nikijisogea pembeni. Sasa niambie, unasogea pembeni bila kuonyesha hata nani ya kusema kwamba ile sinya ya kusema uko unaenda pembeni. Na watu wako wanakuja nao kwa speed. Unajua highway si kutembea kwa speed ya kawaida. Kwa kweli nimeona mkono wa Bwana kwa sababu nilienda najisogeza mpaka gari kasimama. Kwa kweli tulikaa tukasema Mungu ni mwema. Na hiyo ni moja jambo lenye kweli nasema Mungu amenitendea jambo ajabu mimi na nyumba yangu, ambalo kwa leo nimependa kwanza nilishukuru. Kwa kweli nashukuru Mungu sana. Kwa hali nyingine kabisa pale gari ingepinduka au tungegongwa na wengine, lakini mkono wa Bwana umekuwa pamoja nasi. Haleluya. La pili, napenda kushukuru kwa furaha kubwa sana. Kwa kweli sijui nianzie wapi. Hacha nirudi nyuma kidogo. Kabla mama hajajifungua, unajua mchungaji alisema hapa, hesabu za wanadamu tunakuwa karonge sana. Kwa sababu mpango wa Mungu, Mungu anakuwa na hesabu zake, yeye zake zikifika hazikuwa kironge. Haleluya. Ilifika wakati kabisa sisi hesabu za sisi wanadamu na hesabu za waganga zikaishiwa. Sasa hapo unajua hesabu za zetu sisi wanadamu zikiisha, watu wanaanza kata tamaa. Tunakuwa tunapewa rendezvous mara pili kwa wiki. Sasa tukienda na unajua wanadamu kazi yao sio kingine. Unajua ukishaona hivi siku zinapita, chenye tunaukua hapa, unajua kupasuliwa ni kawaida, unajua na wengine kwanza wapendaki wafike yote wakati, nyinyi mkubali muje tu, tukawaambia jamani, sisi bado. Kwa sababu ya nini? Tulitegemea kuna mtu ambaye yuko na hesabu kamili. Haleluya! Kuna mtu aliye na hesabu kamili. Kwa kweli mganga anatuita lenzi, anatuambia tena siku ya tatu mkuje. Siku moja inapita tu aseme mkuje wake. Tukifika tu anatuambia vipimo vyote viko sawa, kila kitu kiko sawa, hakuna shida. Lakini siku ziko zinapita. Mnishapitisha muda. Mkubali tu nyinyi tuwafanyie operation kwa haraka haraka. Ni rahisi na wengine wanazifanyaka. Unajua sisi tukasema kwetu sisi hapana. Haleluya! Kwa kweli ni siku hatukuwa tunategemea. Unaona mama alikuwa hapa kila wakati, nyimbo, chorus, mchezo wa kuimba sana. Unaona kabisa unasema bado au wala namna gani? Lakini sisi binadamu karoho tukasema Mungu, hivi kabisa tucheze hivi tutoke nyumbani tena tuanze kufikiri fikiri habari zingine tutaambiwa kesho na wale wa Bwana wakituita. Sasa na unajua wale watu na wao kila wakati walikuwa wenyewe wanakaa pale wakiona appointment inataka fika hivi, Kabla wewe hujajipanga vizuri, simu inaingia, asema usisahau appointment yako iko kesho asubuhi uje tena. Lakini usiku wenyewe hatutegemee. Mama aliimba hapa Dimashi. Tukatoka kule lendi tukaenda kutembelea mtu. Sasa tunaenda kutembea, tunatoka kule, mama kaza niambia sema mimi sijisikie vizuri. Tukatoka kule tukasema hapa tu hatunyoshi, twende moja kwa moja hospitali. Inakuwa jioni. Sisi tukaenda. Hatujakaa vizuri, wakatuambia hamtarudi. Tunaona kama vile mko tayari. Dakika kidogo hivi hatujakaa hivi, sijapigia watu wote hata masimu nini nani, mtoto anaonekana. Haleluya! Haleluya! Kwa kweli kwa sasa hivi jina lingine lipya ambalo lenye mkiniita nitafurahi sana. Naitwa Baba Lydia. Haleluya! Hilo ni jina lenye kwa yani hivi ndio lenye wanasemaka lenye liko kuchata yani. Kwa hiyo ukiniliita hivyo uzito mwingi. Sasa kwa sababu usiniulize watu wengine ninapo na nasema sasa Lydia maana yake nini? Nitaacha na kuambia kidogo juu angalau uelewe. Lydia katika Biblia alikuwa ni mtu mwenye alikuwa anapenda kusikia sauti ya Mungu sana. Kwa hiyo na mimi nikasema kwa kweli sauti ya Mungu ilikuwa pamoja nasi. Kwa hiyo tukampakiza jina hili. Haleluya! Na Mungu awabariki. Samahani kwa muda.
Barikiwe. Hongera sana kwa kupata kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Vena kuna Pasifike, baada ya Pasifike kuna Joli. Karibu Ngongwe wakati.
Ujambo chimana jewe sindori meba. Bwana asifiwe. Ya, kwa kawaida kama vile unaona mtu anasimama hapa ni either kuna habari nzuri ama habari mbaya. Ila yote ni kwa utukufu wa Mungu. Na mimi niko hapo kwa mambo mawili. Ya kwanza ni kumuaibisha shetani na pili ni kumshukuru Mungu. Bo, ilikuwa ni wiki mbili, nilikuwa naenda kazini kwa masaa 3 hivi. Kamvula kalikuwa kunanyesha, mvula tena kiloko. Asha niko mwai we hivi natembeza, ghafla nikapiga maji. Sasa maji ya mingi kaangukia ku glass. Sasa kisa naangukia ku glass, yani sikuweza kuona. Na ikukweti maji ya mingi mbarabara, hapana, kwa maji kidogo tu. Sasa kisa niingia ku glass, yani kafunga. Niko na tele na nile windshield, maji nakataa kutoka. Sasa sababu wasimake gari inazunguruka barabara, nilikuwa sijaona. Gari kazunguka, niko napiganisha na follow, nasema Mungu peke yako hapa sasa. Na tena magari siko napita. Mimi namshukuru Mungu zaidi ni kuona gesi gari izunguruka mara tatu, baadaye nikajirudisha tena kumstari. Roho pale ishapasuka, nikasema hapa nirudie kunyumba ama niendelee kukazi. Sasa namshukuru Mungu kwa hiyo, kwa maana Mungu alijitukuza. Na nyingine nataka kumshukuru Mungu ni kwamba nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nasikia ka gripe. Sasa mimi mwili wangu sijui koje. Ikifika usiku ndo nasikia ni baridi, naanza kuoa, mapua nafungana. Mimi niliomba nikasema mimi sitaenda kwa mganga, na mimi nike Yesu pika atapona. Na gisi nasimama mbele yenu hapa na mimi nike nishapona deja. Na pia na nyimbo kidogo tu nitani nimshukuru Mungu kwa maana kila nikisikia kwa radio, kwa kompyuta, yani inanigusa. Na nitaka kutia moyo pia ke si vile kama watoto ya Mungu inatakiwa tunamsifu Mungu na tunamshukuru. Sasa mimi nilikuwa nashangaa naona mama wanekala wanapiga mikono kabla. Huko unajiita huko mtoto wa mfalme. Ifaleko unasimama unapiga makofi unaimba unacheza ke unasikia pia kwa mtoto wa Mungu. Kwa maana tukienda kwenye konseri kule vya kimataifa unaona watu wanacheza na ndio vya kawaida. Kama vile umchezea Mungu, nataka kutia moyo. Mungu anaangalia sifa yako. Na jinsi unapomsifu na anajisikia ke mtoto wangu ananisifu. Kwa hiyo nakutia moyo, jumuika na mimi. Amen.
Ambao wanaandaliwa kwa ajili ya sadaka. Kwa wimbo huyo tutatoa sadaka. Karibu.
Mimi Roho Mtakatifu anataka niseme maneno na kwa hiyo na niimbe tena. Kwa hiyo mnisamee kweli, nitafupisha. Mimi nasimama hapa leo nataka nimshukuru Mungu kwa makuu ambayo alinitendea mimi na familia yangu. Kila mtu anajua kama nilikuwa mimba nikazaa mtoto. Mtoto akakuwa anakulia kwenye sonde, lakini ilimpendeza Mungu akambeba ule mtoto. Lakini pamoja na hayo alikuwa pamoja nami kwa yote ambayo nimepitia. Nyuma ya huyo mtoto nimebeba mimba mbili zimetoka, lakini nimemshukuru Mungu kwa sababu yote ni matendo yake na ni mapenzi yake. Ile Sunday ambayo nimefika hapa, nilikuwa naacha mtoto kwenye gari. Kwanza saa 11 nimefika hapa mpaka kufika saa 1 karibia saa 2. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu amenishindia hiyo jaribu, sijui ningekuwa wapi na ningeenda wapi. Kwa hiyo wiki moja, siku ya kwanza nikaenda kugonga imbwa ya watu. Lakini Yesu tena alinisemea, polisi ilifika aikuuliza mwenye aligonga imbwa ni nani na viliendeka hayo. Bakabeba tu imbwa wakaenda. Nikashukuru Mungu tena kwa hiyo. Hiyo wiki moja, siku ya tano, mtu alitoka kulaini yake naenda kuchukua mtoto kwa masomo, akakuya akanigonga. Nashukuru Mungu kwa sababu ananiponya na mambo mengi sana tena sana. Siwezi mimi peke yangu, bali ni yeye tu pamoja nami. Nitaomba msomaji anisomee Zaburi ya 103 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Na naomba wenzangu ambao watanisaidia kwa wimbo waje hapa mbele. Lakini tusaidiane sisi wote. Wimbo wangu unasema, mahali nimefika nimeona mkono wako, na ndio maana nasema wewe ni Ebeneza. Kwa hiyo tusaidiane sisi wote. Sina cha kumpa, lakini nimempa maisha yangu na nitamtumikia siku zote za maisha yangu. Soma baba, soma. Zaburi 103 1 mpaka 6.
Ndiyo, maandiko yanasema, ee nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Ee nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Sita anasema Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kimbilio letu ni Mungu, hakuna mwingine, tumtumainie yeye. Na ndio maana ni lazima tumsifu kila siku. Mimi kwangu ningependa nikitoka nyumbani kufika hapa kila siku nikuwe namwimbia tu. Lakini yeye anajua yote. Yaliyo moyoni mwangu anayajua. Bwana Yesu asifiwe. Naomba muwasaidie hao wenzangu mama. Hali nimefika, nimeuona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeuona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Barikiwe sana jameni. Tunakaribisha Papa Tambwe aje aombee sadaka. Karibu.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema zako ambayo ilikupendeza kwenda kuwajalia watumishi wako, na katika machache ambao waliopokea wamekwenda kumegua kidogo kwa ajili ya kazi hii. Bwana, bariki kazi itakwenda kutenda, na bariki wote walionyosha mkono yao kwa ajili ya kazi hii. Ujalie vile vile ambao hawakuweza kujaliwa kusikia leo kwa kwenda kutia angalau chochote kwa ajili ya kazi hii. Nakushukuru kwa kuwa utakwenda kubariki kazi itatenda kazi hii, na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Mwokozi wetu, nakushukuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakaribisha mwimbaji mwenye ameandaliwa kwa wimbo, kanyimbo kafupi tu wa kukaribisha mhubiri. Karibu. Siwachoshe, msimame, msimame.
Niingizie mziki mataifa yote. Haleluya. Mbona unaendelea kukaa chini? Kuna nini? Kuna nini? Unajua kupoteza muda wako umefanya hatua kubwa, alafu hautaki kumsifu Mungu, hautaki kumtukuza, hautaki kusikia sauti ya Bwana. Jitahidi ujikaze. Ikiwa unaumwa sawa, lakini ikiwa wewe ni mzima ambaye Bwana amekuongeza siku za kuishi, tafadhali simama uyatende makuu ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Mataifa yote yatakusanyika. Oh, mataifa yote yatakusanyika. Oh, mataifa yote yatakusanyika. Oh, na Warudi wote watakusanyika. Oh, na Wakongo wote watakusanyika. Oh, mataifa,
Uwepo wako na uvuvio wa Roho Mtakatifu katika dari hii. Bwana Yesu, mioyo yetu ni radhi sasa kupokea neno lako katika jina la Yesu Kristo. Namuweka mhubiri wa jioni ya leo, mpake mafuta, maneno itakayotoka kinywani mwake Bwana iwe maneno itakayopenya katika roho zetu. Tunaenda kinyume ya nguvu za giza katika jina la Yesu. Pepo wa usingizi, pepo wa distraction, pepo wa kuvurugu kanisani na kuzubaisha ipate kulaniwa katika jina la Yesu. Bali tunaomba utulivu katika chumba hii Bwana Yesu, ili tupate kusikia kutoka kwako. Mhubiri umpake mafuta ili azungumuze kwa ujasiri, na Roho wako Mtakatifu Bwana akaendelea kumimina maji katika maneno matakatifu. Ni katika jina la Yesu, amen.
Makofi. Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru tena Mungu kuwa mbele yenu jioni ya leo. Ninasema Mungu wetu aendelee kupewa sifa. Ninashukuru kamati la kanisa ambalo lilinichagua leo niwe mbele yenu. Sio kusema kama mimi nina ufahari ya zaidi, hapana. Lakini kwa kuwa mbingu ilijua kama siku ya leo na mimi nitakuwa mbele yenu. Tunakuja kwa ajili ya kuonyana. Amen. Kama vile kwa kawaida mimi nasemaka, mimi nakuwaka na kitu ambao Mungu ananipatiaka mimi inakuwa ni kuonyana. Sijawahi kukuwa na somo kwa ajili ya kupongeza, hapana, tafadhali. Natafutaka na mimi lakini siipataki. Jina la Bwana libarikiwe. Basi mbele ya yote taomba kwanza msamaha kidogo kwa kuwa niliona haitakuwa vema wakati waliomba wote kushukuru nipite, baada nipite tena. Nina ushuhuda kidogo. Ninamshukuru Mungu na wale wote ambao walionisaidia katika maombi. Nilikuwa na uoga moyoni mwangu sana. Kaka yangu ambao wa kwanza kwa familia alikuwa anangoja operation, na ilikuwa operation ya mara 6 kwa maisha yake. Ile ile moja nilikuwa nasikia uoga kwa mtu anafukuzia miaka karibu 70. Amen. Nilikuwa na roho kama mwanadamu nasema mara hiyo sijui kama ataitoka hiyo. Lakini kwa kuwa neno la Mungu linaendelea kutujenga, linatuambia kama amtegemeaye Mungu yeye hatatikisika kamwe. Hata nyumbani ijapokuwa ni Waislamu, mtu wa kwanza walikuwa wanamwarifu na wakiniomba msaada ilikuwa ni mimi. Amen. Namshukuru Mungu kwa kuwa alijua kama alinisimamisha mbele yao na kunipa thamani. Alijua kama ule Mungu wangu tukimuomba ataleta jibu. Amen. Na wakati operation ilikuwa imepangiwa, wakati ilikuwa siku ya kufanyiwa, wakamrudisha nyumbani kwa sababu kulikuwa watu wengi. Nikasema tena ndani ya roho nasema, ndugu, hii inakuwa nini? Kumbe Mungu alikuwa anamwandalia wale ambao walikuwa pale wasimfanyie, kuna mtu ambaye anakuja kufanya operation. Na alipata bahati, siku yake alipangiwa, kulikuwa mgeni mwa mzungu alikuja. Alikuwa na vitu ambao wakati alipompasua akakuta mishipa ilikuwa yanaoza, hayatashonewa tena. Amen. Akampropose akamwambia, mna pesa, nina vitu naweza kugeuza hii. Alafu wakati yeye alimwambia, ijapokuwa Marekani hakuna kitu, tegemeo yao ilikuwa wote kwa nani? Kwa mimi mwenyewe niko hapa. Amen. Wakati waliponipigia simu nikamwambia kia muhimu ni uzima ya mtu. Nilikuwa sina kitu, lakini nilijua kama pamoja na Mungu tutaweza. Na ule mzungu akakubali, akamfanyia operation. Hapa kwenye mimi nasimama mbele yenu, yuko nyumbani, yuko katika uregevu, lakini yuko salama. Tunabakia ni kutafuta pesa. Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu kwa yale ambayo alinitendea na wandugu wote ambao waliniunga katika maombi. Mungu awabariki, awazidishie. Ile ndio faida ya familia. Tangu siku nilikanyaga mguu hapa nilisema najisikia raha kwa kuwa niliacha familia ya Uganda na nikakuta familia nyingine hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Basi yale ndio yalikuwa shukrani yangu kwa jioni ya leo. Tunapita katika yale ambayo Mungu alinipatia kwa siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Nilipokuwa ninatafakari Wakati mchungaji aliniambia kama hii wiki unaweza kutulisha kwa neno, nikasema hakuna shida, kwa kuwa mara mingi na kwa hata nikitumika hii muda nataka nilishe ingia kanisani. Nilikuwa nikitoka kanisani kazini napima kusoma Biblia. Nilitayarisha somo karibu tatu, lakini nilipofika kusaa ya mwisho yote ikapotea. Mungu akanipatia akaniambia ni heri tupime kupekua, tujiulize kama sisi wote ni neno kidogo tuna katika maisha ya upagani. Mtu wote siku aliingia katika Ukristo alitarajia nini? Si anajiambia ndani ya moyo wake kama nitabarikiwa. Amen. Ninapoenda huku nitabarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuwa mimi nikikumbuka hata katika mji nilikuwa huku, nilikuwa na rafiki yangu alikuwa na pesa sana. Tulikuwa tukitumika naye, lakini siku alifilisika kwa pesa. Siku moja akaniona akaniambia, mwenzangu, mbona hautumike tena, lakini ule Mungu wako anaendelea kutenda. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nikampatia kwenye neno la Mungu. Siku moja akakubali kubatizwa. Yeye alikuwa anafikiria kwa akili yake atakapoingizwa kwa maji mara moja na yeye maisha itafanya nini? Tatoka mahali ilikuwa inafanya inapanda wa. Amen. Tukaenda naye majini, tulikuwa hatukuwa naye kwa mpango, tunaongeaka tu. Tukaenda kubatiza wengine, tukakutana, akasema, pastor, mara hiyo hapa hautaniponyoka na mimi mtaniweka kwa maji siku ya leo. Nikasema jina la Bwana libarikiwe. Unaamua wewe mwenyewe, hakuna aliyekushurutisha. Nikamwona ambao aliyepangiwa kwa kubatiza, nikamwambia mchungaji, huyu ni rafiki yangu. Nikamhadisia kidogo mahali tulianza na leo anakubali. Mchungaji akasema hakuna shida, tutaongea naye mbele ya ubatizo. Mchungaji akaongea naye kidogo, akamwambia kweli unaamua kwenye moyo wako? Akasema ndio. Akamwambia basi. Alikuwa anaitwa kwa jina ya Twaibu, alikuwa Muislamu naye. Akabatizwa, ilikuwa siku ya posho na siku ya Mungu akakubali aliko kanisani. Akakuja kanisani, akaombewa tena mbele ya umati. Akaanza kujikaza, lakini hakufanya mwezi mmoja, nikaona ndugu yangu anaanza kukosekana siku moja moja, naenda kumtafuta namuona nini, mpaka ikafikia kwa kiwango siku moja akaniambia hapana bwana. Nilikuwa nawaza nitakapokubali kutembea na ule Mungu wako mara moja nitakufanana pale pale. Nikamwambia hapana ndugu yangu, tafadhali sana, lakini utakapoambatana na yale ambayo Mungu anasema utajikuta umebadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio ilinisukuma mimi kwa jioni ya leo nikasema alo, nipime kufikiria ndugu yangu. Unajua kama hatufikiake baraka zetu ambao tuliahidiwa tangu agano la kale hadi kufika leo. Kuna wengi ambao wanajiulizaka, unaweza kuwa kuna gari lakini ile gari haiyakuwa baraka kwako. Amen. Unaweza kuwa kuna nyumba, ile nyumba haiyakuwa baraka kwako. Wewe Mkristo unajitambua kweli? Lazima tujifunze, tujiulize nini ambayo inaweza kutufikisha kwa baraka yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Nikapima kufikiria, nikasema unajua tulipoanza safari ya kuja kukutana na Yesu Kristo, sisi wote hapa tulipitia manjia tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wale waliingia kanisani walikuwa wanafata mziki ambao inaliaka. Amen. Kuna wale waliingia kanisani walifuata wasichana, ndio waliofikisha mkiti. Amen. Kuna wenyewe waliingia wanajisikia tu wanasema ile kwaya pale inaimbaka mzuri, anakuja juu ya fanatism na anajipata anakuwa kanisani. Lakini kwa kuwa neno la Mungu lina uwezo, alipoingiza miguu yake alikuja anafuata msichana. Amen. Lakini anajikuta neno ikapambana naye na akabadilika, leo yuko mhubiri mbele ya watu. Jina la Bwana libarikiwe. Unakuta alikuwa anafuata muziki lakini anabadilika, leo anakuwa na yeye sote anakuwa anapiga vyombo. Ijapokuwa mimi nakumbuka katika kanisa Uganda tulikuwa tunaishi, kupiga hii vyombo tulikuwa tunateseka. Wapiga vyombo samani wengi hawaokokaki. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuwa wanakuja wengine walikuwa wanatuomba na pesa kupiga kanisani, lakini tulikuwa tunawalipa, ijapokuwa sisi ambao tulikuwa tunawalisha kuneno, hakuna siku naweza kushuhudia kanisa iliwahi kunivalisha. Hapana. Mungu alikuwa ananilipa kwa kazi mimi natenda. Amen. Lakini wale wapiga vyombo walikuwa wanatushurutisha. Ndio maana ilinitia leo nifikirie, nikasema hapana, ndugu zangu, lazima tujadiliane, tuzungumuze kwa ajili ya Tujitambue wenyewe kwa kufikia baraka ambayo tunatarajia, baraka ambayo Biblia inasema ni lazima tujitambue na ujue wewe ni nani. Kweli unaishi yale ambayo Biblia inasema, yale ambayo Ukristo inakuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tuko Wakristo ndio. Kuko Wakristo wa moyo kweli. Kuko Wakristo wenyewe mpaka leo angala anakuja, angala anaendelea na ile shabaha yake yenyewe aliingia nao kanisani. Zote anakuja kanisani anakwambia yeye anataka tu cheo. Jina la Bwana libarikiwe. Anaishi kwa cheo. Ijapokuwa ile cheo itakubeba wapi ndugu yangu? Biblia inatuambia kama tuko tunaishi siku za mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ile siku ya mwisho uko tayari? Ambao sasa hivi hapa mambo yakageuka. Biblia inatuambia mtakuwa mkilala hata wawili kitandani, mmoja huenda mwingine ubaki. Sasa wewe uko kwa ule mwata baki ama kwa ule mwenye ataenda? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilijisikia sana wakati somo yangu ilipotea, hata mke wangu aliniuliza swali, ananiambia mpaka saa hii leo Dimash hawayakuwa tayari, hakujua kenye kinaendelea. Nilikuwa na yenyewe niko natayarisha, nachikuta naendelea, inakataa, naacha. Naenda kwa hii, inakataa. Nilitayarisha somo tatu. Alafu nilipofika leo asubuhi nikapata hii. Na nikasema hii ndio ambayo ilikuwa mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu, wangapi wanarudiaka nyumbani na anajua kama mahubiri ya leo yalisimamia ku kitabu fulani banasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukamuuliza baliimba nini? Anajua ile nyimbo. Jina la Bwana libarikiwe. Anajua ile nyimbo. Lakini ukamuuliza mtumishi ambaye alisimama hapa alisema nini? Unajua kuna uhakika mmoja ambao mimi nasikia moyoni mwangu. Utajikuta kila siku mhubiri anapotayarisha mafundisho, utajikuta waimbaji walipita hapa, yale ambao walifundisha katika nyimbo yao inaambatana na yale ambayo yanakuja. Jina la Bwana libarikiwe. Ile inakuhakikishia kama Mungu alipenda yale ndio yasikie kwa siku ya ile. Lakini najiuliza kweli tunasikiaka? Hakuna baraka ambayo tunaweza kupata pasipo kujaa na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapojaa ndani mwetu na neno la Mungu, ni hapo ndio mmoja wa baraka ambayo tuko nayo. Usitarajie kama mimi ninatumika nina cheke kubwa, ile cheke unaweza kuwa tujichunguze hapa, wengi wanatumikiaka pesa kubwa sana. Amen. Lakini utakuta katika familia yake anaishi mbaya, anaishi magumu, anaishi kushimangana shimangana, wanakokotana shikamana. Juu ya nini? Hana baraka, hana amani ya roho haiko. Na mahali moja ambapo utapata baraka yako ambayo Mungu alikuahidia ni katika neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio tuwe tunajitahidi ndugu zangu, unapokuja kanisani haukukuja kusikiliza hivi vyombo. Haukukuja aseme juu nasema mchungaji fulani mimi nampendaka na kwa fanangu njoo mwenyewe mimi nakuja fata. Juu kuna wale ambao siku unaona wachungaji wanasimama hapo. Siku unaweza kukuta mchungaji mmoja anaamua kwenda, kuna wengi ambao wako wachache hawana neno ndani wao, wanajikuta wanaondoka kanisani. Juu hawakuwa wanakuja juu ya Mungu, walikuwa wanakuja kufuata mtu. Ijapokuwa maandiko yanatuhakikishia kama tuko katika siku za mwisho. Kuna mara kutakuwa siku ambayo hii Biblia wataanza kuifanya exchange, wanakupatia pesa mingi juu ya kunyang'anya ile Biblia. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini utakapokuwa hauna yale ambayo yako katika Biblia ndani mwako, utaishi nini? Bwana Yesu asifiwe. Utaishi nini? Itakuwa magumu kwako. Unaona waimbisaji wanapita hapa, wanasema tunataka kumsifu Mungu, tunataka kumwabudu Mungu. Wanauliza jamani, mungali mnakaa kwa viti. Unawaza nini inaachaka mtu akae kwa kiti? Hajue nini anataka fanya. Jina la Bwana libarikiwe. Hajue nini anataka fanya. Ijapokuwa Biblia inatushuhudia Mfalme Daudi ambaye alikuwa na pesa ya kushinda watu yote. Amen. Alikuwa na wabibi ya kushinda watu, lakini alikuwa akisimama kumsifu Mungu alikuwa anafanya nini? Na nguo zote zinafanya nini? Njoo mfalme. Alafu wewe ambao bado unatembelea kagari ka 3,000. Amen. Kwa nini na wewe hautajiambia hapana ndugu zangu mimi niko Mkristo na yale ambayo yanasimamisha Mkristo ni neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini siku zote utakapokuwa haujue nini ambao iko kama fondation ya maisha yako, Hautaenda fasi. Hautaenda fasi. Tuko na mfano mingi. Nakumbuka hata katika waimbaji wetu wa Kongo, huyu mwenyewe wanamuita nani, Emmanuel Ushindi. Alikuwa na makanda za mingi, alikuwa anaimba mpaka ilifikia kiwango wenyewe kamati ya waongozi wa kidini ya Bukavu ilimkusudia ikamtuma kwa masomo. Amen. Na alikuwa anaimba manyimbo, wenyewe wajue Biblia wanawaza kama anabariki watu. Kumbe alikuwa anafanya masketch, haimbe neno la Mungu, lakini anaita nyimbo la Bwana. Lakini leo alipotoka kwa masomo ya Biblia, anakuwa anaimba neno, anaimba nyimbo, unasikia sasa kweli kuna maneno ya Mungu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nitawaomba ndugu zangu tujitahidi sana. Hakuna kitu chochote kinaweza kukukumbusha kama kwa kufikia baraka yangu nini ndio naweza nikafanya. Ni lazima turudie kuneno la Bwana. Ndaomba msomaji anifungulie kitabu ya Jaji. Jaji, tutaenda kusoma ni historia ya wana wa Israeli walipokuwa wameangamizwa. Jaji sura 6. Utasoma nyumbani kuanza mstari wake wa kwanza.
Waamuzi sura ya 6.
Waamuzi, tafadhali tu. Kiswahili kuna mara inanishindaga. Ndio maana nisema hata kama Kiingereza wengi watasikia jaji ni nini. Amen. Jaji ile hata sura yake 6, lakini hapa kanisani utatusomea kuanza mstari wa 11 hadi 15. Lakini nyumbani naweza kushauri unaweza kuisoma yoyote yote mzima, alafu usikie historia ambayo inazungumziwa pale. Uko tayari? Twende baba. Mpaka 15.
Ndiyo, kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11. Maandiko yanasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hapa tunasoma kitabu ya Waamuzi sura 6 ambayo inatuonesha kweli historia ya wana wa Israeli ambao walipitia. Wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Misri walijipata kama wanateseka. Amen. Na ijapokuwa shabaha kubwa mchungaji alitoka kuyasema hapa, kama walikuwa wameteseka kuangamizwa huko, haikuwa kwa ajili ya ingine. Wa Misri walikuwa wanawaogopa, wanawaona wanazalana usiku na mchana. Amen. Na wanajua kama uwingi ndio inaletaka nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona shetani silaha ya kwanza anafanyaka awagabue, akishawagabua anakuletea boga. Lakini walipokuwa huko waliteseka sana na wakaanza kumlilia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo ilifika hatua ambao siku moja Mungu aliwaonea huruma na akaamua kuwatoa huku na akawaahidia wanaenda kuishi katika nchi ya maziwa na asali, si ndio vile? Lakini alipowatoa wakaanza safari. Safari ilikuwa ndefu. Ilikuwa mahali ambao walipasha tembea siku kidogo, lakini kwa kuwa ilikuwa mtihani ya Mungu walitembea miaka kama vile Biblia inasema. Jina la Bwana libarikiwe. Walikuwa wanajikuta, inaonekana walikuwa wanajikuta wanapotea barabarani, unaona mnazunguruka mnatokea, sisi tulipita hapa. Wanaendelea tena, sisi tulipita hapa. Hivyo na hivi miaka zikazidi. Lakini yale yote yalikuwa mpangilio ya Mungu. Wakafika mkiwango ambao wakamsahau ule ambao aliyewatoa kule, yule ambao aliyewavusha bahari ya Shamu, yule ambao alikuwa anawakulisha mane kutoka mbinguni, walimsahau na wakaelekea kuanza kuabudu tena miungu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ile kuanza kuabudu miungu Mungu azidi kuwachukia, hapana. Lakini kwao wao waliwaza Mungu anawachukia. Mungu akaamua mara hiyo wa Midiani wakakuja kuwatatiza. Mahali walikuwa wanatatizwa sana. Ilifika mpaka mke wangu, wana wa Israeli walichimba mashimo kwenye milima, wanakuwa kama jeshi inaenda kupigana. Unaona jeshi inafichamaka mashimo. Amen. Wanakuwa hapa wakisikia tu mapunda zinakuja ama wote wanapotea kusimu. Kulima ikakuwa magumu sana. Wale wa Midiani walikuwa wakiwashukia wakiwapata, wanararua kila kenye kilikuwa kyao. Wakaishi maisha moja ya tabu kiasi ya miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuwa Mungu alikuwa anawapenda, ilifikia siku moja wao wenyewe wakajitambua, wakasema, alo, sio huyu Mungu ambao alitutoa huku bado yuko mzima? Kwa nini hatuwezi tukimlilia tena ili apate kutuokoa na hao Wamidiani tunateseka? Wakaanza kumlilia Mungu, wakaanza kumlilia Mungu. Alafu ilifika siku moja Mungu akatuma malaika. Ule malaika alienda kutana na Gideon. Gideon alikuwa anajidharau yake. Alikuwa mtu sijue kama kabila yake ndani ya ile nchi ya Israeli ilikuwa kabila ndogo sana. Amen. Na katika ukoo yake, familia yeye alikuwa mtoto ya mwisho. Njoo mwenyewe malaika anakuja kumwambia wewe uko shujaa na wewe ndio mwenye Mungu anapanga. Akajiuliza, nitaanjaje mimi ambao niko mdogo, nimezaliwa katika kabila ndogo katika Israeli, mimi ndio nitakuwa shujaa? Amen. Yale yote yalikuwa kwa nini? Alikuwa tayari amejisahau. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amejisahau kama yeye yuko nani na yule ambaye anakuja mbele yake ana uwezo gani. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ilifika baada ya malaika kuongea naye, wakaanza kujiswali. Mimi nawaza alijadiliana na malaika muda mrefu, kama vile unasikia Biblia inatuambia. Alikuwa anamuuliza malaika kama kweli ule Mungu wa mababu yetu, ule Mungu mwenye alitutoa huko alikuwa angali nasi, inaweza ikitufikia hii ambayo tunaishi leo. Ikapita maswali mengi, lakini baada ya ile alikubali kusimama kwa zamu yake. Na kweli wakati aliposimama, ukaendelea kusoma Biblia, alisimama na kuongoza taifa la Israeli. Amen. Na walifikia kuganye ama kuwini, na Wamedia hawakuja tena kuwatatiza. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana nitakusisitiza wewe ndugu ambao tuko na wewe hapa leo. Ulipokuwa Afrika ulikuwa unaomba sana, si ndio vile? Mungu, nikaenda Ulaya nitafanya hivi. Mungu ukanifanyia hivi nitafanya hivi. Kweli ndugu yangu, ungali unasimama katika ile msimamo? Jichunguze mwenyewe. Mimi siko hapa jiji. Juu vidole sio vidole viko tano. Nikashota hii lakini moja inanirudilia na mimi. Tujichunguze kweli yale yote ambayo uliahidia kweli umeishaanza kuyafanyia kazi. Najua kama hauwezi kuyamaliza yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulishaanza kuyafanyia yote. Tusikuwe tunamlaumu Mungu sana. Uko unajikuta kila siku unajiambia kama mimi sibarikiwake. Juu ukikosa hata furaha kwa maisha yako ni moja wa baraka unaikosa. Amen. Mimi nakuoka na kitu fulani, ijapokuwa wewe ndio chanzo ya kukosa baraka kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukue tunajioji sisi wenyewe, tujitambue. Kuna vingi ambao ulipromise. Hata kama haukupromise mtu, jirudie siku ambao ulikuwa unakata hatua, unasema mbele ya mchungaji, mimi ninaamua tamtumikia Yesu, si ndio vile? Naamua kuachana na shetani na mambo zake zote. Okay, lakini ukajitambua, shetani uliachana naye kweli? Leo uonje ungalo unasengenya wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ulimwacha kweli? Wewe ungali unasengenyana. Shetani unaachana naye? Wewe ungali kila siku unajikuta wewe uko mtoto nyumbani, unaishi katika familia yako, wanakutegemea. Familia inasema nina kijana wangu ambao bado anamuogopa Mungu. We na watoto ya wenzako kila siku mmepambazi ya nyumba. Utasema kweli uko Mkristo? Uliamua ya kweli na achana na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaza hakuna hatua ambayo ulishaenda. Yote kinye hauna baraka ambayo itafuatana na maisha yako ndugu yangu.
Na yote ambayo itakusaidia kupata baraka yako. Unaweza kuwa unaombaka unajazwa na Roho Mtakatifu, lakini kama unapungukiwa kwa neno la Mungu hakuna mahali unaenda. Neno la Mungu ndio liko kama vola mavoitire tunatembeza. Mahali pote utakapoenda unataka kufika unasikia neno la Bwana linaniambia kama nikichukia ndugu yangu tayari nimefanya kosa. Nikisengenya ndugu yangu tayari nimefanya dhambi. Nimepungukiwa. Amen. Lakini utakapokuwa kwa maombi utajazwa tu. Ijapokuwa huku una mahali ambapo uko na tundu. Amen. Yote uko naomba inafanya nini? Inatoka. Tujitahidi ndugu yangu, kila siku napokuja kanisani jua kama nilikuja kwa ajili ya kusikia neno la Mungu. Hata ka verse moja kende mkichwa yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kale kenye ulipata uende ukatafakari usiku na mchana. Juu mimi nakumbuka sasa mimi nilikuwa kwa école primaire, sikuwa najifunza hata siku moja ndugu yangu. Nilikuwa nikikuja kanisani, nikikuja kwenye shule, nikishindwa kusikia explication ya mwalimu, ile siku sina kinyemi napata na kwa examen nitakosa. Hata nisome kae usiku na mchana sitajua kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa yale ambayo unasikia hapa itakusaidia utakaporudi nyumbani unasoma Biblia yako. Na utakaposoma Biblia yako itakusaidia kwenda unatoa moja moja ambayo inakuzuia wewe leo kufikia baraka yako. Unaweza ona kama unajiangalia unasema niko sawa. Hapana, hauyakuwa sawa. Ndugu yako alipofika karibu yako anakuja kukuomba, unamwambia ndugu yako na mimi sina kitu, ijapokuwa una $50 mfukoni. Biblia inakwambia nini? Ukisoma Biblia inakwambia ndugu yako atakapokuja kwako, kama una mbili ufanye nini? Ugawe moja na yeye abaki na moja. Si ndio vile? Wewe una 50 mfukoni unaambia ndugu yako sina kitu. Tayari wewe peke unajiambia kama ukijua neno nasema nini, utasema hapa katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuwa haujue neno, hauna nayo, utaona kama umefanya kitu ya muhimu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuwe tunajitahidi ndugu yangu. Unajua kama ile Biblia uko unasoma hata kama upatake muda ya kusoma nyumbani, lakini utakapokuja kanisani usimlilie Mungu, usikubali kutoka vide. Bwana Yesu asifiwe. Najua kama ulikuja na shabaha yako ingine ulipoingia, lakini Mungu akusaidie utoke umepata yale ambayo Mungu alipenda juu ya maisha yako. Kwa kuwa hakuna yule atakwambia kama alikuja kanisani kwa kuwa alikuja kufuata neno la Mungu. Hapana, tulikuja na maukomo mbalimbali. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tulipofika hapa, neno la Mungu lilitunyorosha. Neno la Mungu lilitugeuza. Mimi nilikuwa moyo wangu najua kama nilikomalaka, nilikuwa na kikumizi, sikuwa najua hata siku moja naweza nikisimama mbele ya watu niongee. Nilimaliza hapo kufika DMCO, sifanyake examen orale mimi mwenyewe niko mbele yenu. Amen. Juu ya nini kikukumizi? Lakini Mungu alipopenda leo mimi nakuwa naongea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini sasa utajitia ndugu yangu, unajiita Mkristo japokuwa ndani yako uvide? Tujitambue, tukue tunajirudisha nyuma. Yale yote ambayo tunayapitia masiku za leo ni kwa kuwa tunakosea Mungu. Hii Biblia, kazi Mungu alitupatia Biblia juu ya nini? Kutuonya ili tupate jinsi ya kutembea. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna siku Mungu anaweza kukuletea kitu ya sema kukuangamiza. Hapana, Mungu analeta, akikuletea malipizi anapenda urudie kwenye msimamo. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona wana wa Israeli walikuwa wamenyanyaswa na wale wa ndugu, kwa kuwa Mungu alikuwa anapenda waachane na ile miungu wamrudilie yeye Bwana wa majeshi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mimi nashangaa sisi, mimi na wewe ambao kwetu tulitoka tulikuwa na matatizo mengi sana, si ndio? Tuliongea kweli, kuna wenyewe walidanganya migration, walisema, lakini ilikuwa kwa ukomo wa Mungu. Labda akulete hapa, utakuwa mbali na familia yako na utamtegemea Mungu wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukishafika hapa unasahau kama neno la Mungu linasema, haiko kusahau tu, haujui neno la Mungu. Kama leo nakuta Wakristo hatutoake hata sadaka kama ifuatayo, ni kwa kuwa hatujui neno la Mungu linasema nini. Jina la Bwana libarikiwe. Kama leo tuko tunaambiwa msimame kuviti tumsifu Mungu, haujui kama Biblia inasema katika kusifu tunaponyesha magonjwa, Katika kusifu tunafunguliwa vifungo ambavyo tulikuwa nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini unajikuta vile vile ulipoingia ndio vile vile unatoka. Jina la Bwana libarikiwe. Unakosa kitu moja, fungua ya maisha yako. Nakwambia ndugu yangu, ni neno la Mungu. Kwa unajipatia hata muda kuwa unasoma ile Biblia. Kweli mimi najua Biblia ni nguvu sana. Unapofungua mara mingi hauelewaki. Lakini utakapokuwa unamuomba Roho Mtakatifu akusaidie, utakuwa unasikia. Jina la Bwana libarikiwe. Ama mahali ambapo utakuta iko nguvu, mna wachungaji wazuri kila siku tunasemaka hapa. Unamkimbilia mchungaji unamwambia mimi nilikuwa najaribu kupekua pekua hapa, lakini hii maandiko hapa mimi sielewi. Mchungaji ana muda atakusaidia. Kama unakuta leo hatuna undugu kwa kuwa hatujue kama kanisa la kwanza ambalo Biblia inazungumzia ni undugu. Jina la Bwana libarikiwe. Kweli tuko Marekani, tuko busy, sikataa. Na yale moja ya busy ambayo tuko nayo hapa ni mpangilio wa shetani akuweke busy ili apokonye yale madogo ambayo unajua. Jina la Bwana libarikiwe. Utakapokubaliana na ile, siku moja utajikuta hauna kitu. Biblia itakapopotea utakuwa unamkumbusha Mungu nini? Yenyewe hujui. Juu maombi ambayo yanakuwa yanakaza ni maombi ambayo unakuwa unataja neno la Mungu, unamkumbusha Mungu katika andiko lako fulani, Mungu ulisema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Juu Mungu sio mzalimu, hawezi kwenda kinyume na neno lake hata siku moja kwa maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe. Juu tukaenda kwa Biblia, tukasoma Biblia mzuri, hata wakati kila mtu ambaye ndani ya Biblia alikuwa akiomba Mungu, akitumikisha neno la Mungu kumkumbusha Mungu, alikuwa anapata jibu. Lakini wewe leo unajikuta unaombaka, unaweza kufanya mafungo hata ya juma 12. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tatizo lako liko pale pale. Sasa utamvutia mwenyewe yuko nje na nini? Juu kwa kuwa Biblia inatuambia kama matendo yetu na yale ambayo tunapokea ndio inavutia walio nje. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ukafuatana tena mfano nilipatia kwanza, nilikuwa na rafiki yangu tulikuwa tunatumika kwa biashara, akajikuta nikaacha biashara nikaenda kwa mambo ya Biblia, lakini nilikuwa naendelea tu mbele na mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Na yale ndio yalimvutia. Amen. Lakini alipokuja hakujua kama yule ambao niko namtetea anashika, anakamataka mtu na anaenda na we hatua kwa hatua hadi atakufikisha mahali ambapo utajikuta kila mtu anashuhudia kama huyu mtu amebarikiwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nitakukumbusha ndugu yangu kwa siku ya leo, ndaomba msomaji tena ende atusomee waraka ya pili ya Petro mstari wa kwanza na sura yake ya 4, ambao tukue tunaona ni Biblia peke yake ndio ambayo itatufikisha katika hatua yetu. Usifikirie kama juu ulisha juu, tuko wengi hapo, tuko wengi katika nchi. Utajikuta mwingine anakuambia mimi tangu niliingia hapa nishakuwa na hiki na hiki na hiki, lakini kile kyote haiyakuwa baraka ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Baraka ya Mungu inakuwa inakupa amani moyoni mwako. Baraka ya Mungu inakupatia wasiliano na kila yoyote, unamuona kama ni mtu ambao iko kwa niveau yako. Hapana wewe ndio unakuwa unajisikia tu macheo. Cheo itakubeba wapi ndugu yangu? Biblia inakwambia kama kufuatana neno la Mungu sisi wote ni wanamke mbele ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe mwenyewe unakuwa wewe uko governor, ndio maana unakutaka Mungu, kwa kuwa Mungu sio mzalimu, analitaka mchungaji anasimama hapa, hakuwahi kusoma hata kidogo, lakini unajikuta iko anafundisha madokteri na madokteri. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuwa neno la Mungu linashinda vile vyote ambavyo tuko navyo. Utakapokuwa na neno la Mungu, neno la Mungu litakupatia watu wote wakupende. Neno la Mungu litakupatia wewe peke upende kila mtu. Lakini utakapokuona kila siku haupendaki ndugu yako, ama wewe ndio unakuwa kwenye vikao vya kusengenya, au wewe ndio unakuwa kwenye vikao vya kupatiana makaruo, jua kama ndani mwako kuna kosea. Jina la Bwana libarikiwe. Tukue tunajitambua kitu ambacho inatukosa sisi wote. Tuliamua kama tunakubali kufuatana na Yesu Kristo, tunakubali kubadilisha maisha yetu, tunaachana na mwovu shetani. Lakini tunajikuta kama mwovu shetani anapokonya neno la Mungu ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako tu, aendelee kukuitilize, akupeleke kwenye uzinzi, akupeleke kwenye Kusema uongo, akupeleke kwenye uchoyo, akupeleke mambo kadhalika, ijapokuwa umevaa nguo mpya kama vile nilifundisha siku ambayo inapita. Tuko wa bibi harusi, tuko wenye tayari tumekubali maisha mapya. Mungu wetu asifiwe. Tumekubali maisha mapya na yale ambayo itakusaidia kutembea katika maisha mapya. Jitahidi ndugu yangu. Biblia iko kufa, lakini pamoja na Bwana yetu utapata yale ambayo Mungu atakuwa anakuandalia. Msomaji, ulishaipata waraka wa pili wa Petro sura yake ya kwanza mstari wa 4.
Tunasoma katika jina la Yesu. Maandiko yanasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Amen.
Amen. Unaona Biblia inatuambia kama tamaa yaliyo duniani ndio inatufanya sisi tutoke kwa nini? Kwa ahadi ya Mungu, si ndio vile? Sasa mimi na wewe ambao tayari Mungu alikubali kututosha katika ulimwengu samani. Ijapokuwa tunaishi katika dunia, Biblia inatuambia kama sisi tuko katika dunia lakini hatuko hapa. Amen. Tunangoja, tuko katika transit. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ambao uko katika transit, wakati itakapokuwa saa ya hatua ya safari inaenea, tuendeleshe, na wewe hauko tayari, utaenda au utaenda basi, sitajikuta unabakia. Ndio maana unaona hata katika safari ya ndege mkikuwa kwenye transit wanawapangishaka kwenye lodge moja. Amen. Juu wakuwe na control juu yenu, wakuwe wanajua saa ya safari inaenea, wanawatoa fasi ile na wanawapeleka. Sasa sisi ambao kipi kitatusaidia tuachane na yale mitego ambayo shetani anatutegea ni neno la Mungu tu. Hata kama unaweza kuwa unaomba unajaza kwa lugha, lakini maombi yenyewe haina neno la Mungu ndani yake, hayakazi. Tukasoma hata katika Biblia wakati Yesu alipokuwa kwenye mafungo ya siku 40, shetani alimsogelea na akamjaribu, lakini yeye alimwambia nini? Yameandikwa. Si ndio vile? Alimwambia kitu ama alimkemea shindwa wewe? Hapana, alimwambia yameandikwa. Mtu hawezi akiishi tu kwa nini? Kwa mkate, ila kwa neno la ile ndio silaha. Na shetani alivunja mkila yake akafanya nini? Akamwacha kwa hatua, akaenda kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama na we shida ya hivi ikikutokea, ijapokuwa Yesu alikuwa anatoka kwenye upako ya ajabu, sio vile? Ya siku 40 alikuwa kwenye, mimi nawaza kwa akili ya kimwanadamu anaweza hawezi kumsogelea. Huko unaona kama ule mtu anajaa, lakini shetani na kale ka jamaa na upumbavu yake akakumogopa, kalikuja na akamjaribu. Lakini alipokuwa anajaa, yeye Mungu mzima alimpa, alimshushia. Amen. Na mjamaa akakimbia. Sasa ndio yenyewe mimi nitakwambia wewe ndugu yangu kwa siku ya leo, mimi na wewe tujitahidi tujaze magazine. Magazine ya Mkristo neno la Mungu ndio litatusaidia. Hata itakapofika siku Biblia yatapotea, tutabakia tuko tayari, tuko tunajaa. Unakuwa tayari kwa yale yote yatatokea, unajua kama nitayashinda ili nimlaki Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Tutoke katika distraction. Tutakapoishi kibiblia tutavutia wengi. Hata hii maviti mtakosa pale kutia watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi wanarudia hapa nje, ukafuatana ukamjongelea kidogo anakuambia ah, kanisani mnatuambia kama mnatutapia Mungu wa Kristo, lakini ukaona yule kaka bienyewe anafanyaga hivi na hivi na hivi, mimi siwezi nikamfuata. Si mnaombaka naye kule. Unasikia? Yale yote ijapokuwa ukamfuata kaka karibu, unakuta kama amepungukiwa na nini? Na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Juu angekuwa na neno la Mungu hangefikia hatua ya mpagani aanze kumfanyia judgment. Amen. Juu Biblia peke yake ndio inaturusha kwenye hatua. Ukikuwa unaishi, ndio maana unaona hata kwenye serikali popote wanatumizia Biblia. Wakikusimamisha leo mahakamani wanataka kukuhukumu, wanakukamatishaka Biblia ama ile Korani yako. Amen. Na wanakupa Korani tu juu wanapenda wafanye Wawaoneshe hawa kama serikali haina upendeleo. Amen. Ni Biblia ndio wanalenga. Wanakwambia tamka hii kama kweli unaamua uko unasema ukweli na ukweli tu. Mimi nakumbuka hata kwenye migration si wote walitushikisha Biblia. Bongo kweli. Walitushikisha Biblia juu ya nini saa kulapa? Kwa kuwa wanajua kama ile Biblia ndio hukumu lako. Amen. Ile Biblia ndio inajaa kila kitu. Utakapokuwa unajua kama ninasimama na Biblia kweli, hautadanganya. Ninasimama na Biblia kweli, hautamfanyia mwenzako kenye unamfanyia. Bwana Yesu asifiwe. Tukue tunajitahidi sana tusome Biblia. Iko nguvu mimi najua, lakini pamoja na Mungu tutaweza. Na tutakuwa tunashika moyo. Usipo unakuja kanisani unatoka vide. Kila siku muongozi anakuambia hapa, ndugu yangu jipe moyo, jipe moyo, haiko vile uliingia ndio utatoka. Iko analenga nini? Anajua kama utapata neno lako la siku. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna siku Mungu anawahi kuleta mnenaji asimame hapa ile neno itoke zero, haijakuwa. Inakuwa na mtu mmoja ambao inalenga. Bwana Yesu asifiwe. Atajikuta sasa anafundishwa siku anajiambia, ah, haka kajamaa kaliniona. Amen. Mbona yuko anasema tu maneno yangu inakuwa juu ya nini? Mwenye alituumba sisi alipenda siku ya leo wewe ufanye nini? Umrudilie. Wewe ukuwe kama Gideoni katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Utakapojitambua utakuwa Gideoni, lakini utakapokataa kujitambua hakuna mahali ambapo utakuwa. Tusome katika kitabu ya Kumbukumbu. Samahani, mimi najua kwa Kifaransa Deuteronome ndio nini?
Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wake wa 5, ambao inaenda kukusisitizia tena, kukuonesha kama nini ambao Mungu anasema juu ya neno lake.
Ngapi?
Ushapata
23 sura ya 3.
23 sura Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 5.
Hiyo maandiko yanasema, lakini Bwana Mungu wako hakukubali kumsikiza huyo Balaamu. Bwana Mungu wako aliyageuza yale maapizo kuwa ni baraka kwa vile alivyokupenda Bwana. Samahani. Nasema lakini Bwana Mungu wako hakukubali kumsikiza huyo Balaamu. Bwana Mungu wako aliyageuza yale mapizo kuwa ni baraka kwa vile alivyokupenda Bwana Mungu wako. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inatuambia kama sio wewe ndio ulimpenda Mungu kwa mara ya kwanza. Amen. Mungu ndio alianza kukupenda na ndio alikuchagua. Ndio vile. Sasa kitu ambacho ndakwambia kwa siku ya leo ndugu yangu, hata nini ambayo yalishapita mbele yako isikutatize. Ya muhimu Mungu anapenda kwa siku ya leo anakuambia kama yeye ndiyo Mungu ana uwezo ya kugeuza yale yote ambayo walikuapiza, yale ambayo yalikuwa balaa kwa maisha yako yatakuwa baraka siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu mwana kuomba ni nini? Kujitambua na kumrudilia. Unamuomba anageuza, hata ikakuwa shangazi alisemanga nini, hakuna kile atafanya. Juu sisi wote pasipo Mungu kama hauko hapa Marekani. Wangapi walikuwa wanasema, wanaikalia madosie, wanafanya nini, lakini kwa kuwa Mungu alituonyesha kama Mungu ambao tunasimama naye yuko na uwezo kushinda kila kitu, na ndio maana tumepatikana Marekani siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa mahali ambao unajilaumu laumu, unajua kama nimekosea, lakini kitu nitakuomba siku ya leo ni kumuomba Mungu huruma na umrudie na uanze hatua naye sawa sawa, na yale yote ambayo ulikuwa unaona kama ni magumu mbele yako yatakoma. Jina la Bwana libarikiwe. Yale yote ambayo ulikuwa unaona kama ni laana, tulikuja hapa sisi wote ambao tulimkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi, tukaishi yale ambayo neno la Mungu linatuambia, tutaishi baraka, na tutaishi baraka ya kimwili kama vile ya kiroho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hatukuja kwa ajili si tukue tunaangamizwa, hapana. Hatukumpokea Yesu Kristo kwa kusema tukue wale wale kila siku, hapana. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatusukuma kwenye mbele.